Yaani mimi nikwambie tu wasanii wa KONDEGANG wanaimba mzee. Yaani wale saizi ukisema uachie hapa ni waimbe, kila mtu achie ngoma zake alizonazo ndani, utakaa ukamsikiliza mtu yoyote. Kwa sababu sio kwamba eti Anjella eti ndo ana ngoma hizo ambazo unazisikia wewe. No. Nafikiri anakaribia kuachia EP yake, kwa tusubirie. Ni msanii mkubwa sana, Ibra msanii mkubwa naye hivyo. Wote ni wasanii wa country hivyo, Kili Chidi, yani wale wote ni wasanii na wanaimba.
Soma siana
Wanaimba sana. Ukizungumzia talent, wale ndo wana talent. Si mnasemaga sijui duniani kuna Cristiano Ronaldo na kuna Messi.
na Messi ya.
Si mnasemaga mmoja anatumia nguvu, mmoja na kipaji. Ndio hivyo sasa, jiulize wewe.
Tunamweka wapi?
Sasa muweke kwenye kipaji.
Usiweke kwenye nguvu.
Usiweke kwenye nguvu.
Unahisi kuna siri gani KONDEGANG ya wao kuwa na vipaji zaidi, wanaimba kuliko wengine? Unahisi kuna siri gani, ama huwa kuna time kidogo wanapiga mazoezi sana?
No, unajua kila mtu anakaa peke yake. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu anachotaka yeye. Hivyo.
Na wanakutania tu ofisini.
Unakutana tu ofisini, vipi una kipi na hivyo basi. Kila mtu ana studio yake. Anafanya anachotaka yeye. Yeah.
Wanaposema kila mtu ana studio yake, yana anapokaa kuna studio, maana sisi tunategemea kwamba ile ya KONDEGANG HQ ndio studio ambao watu wanafanyia kazi.
Kila mtu ana studio yake. Kila mtu ana studio yake. Ukienda kwa Hamo utamkuta na studio yake, ukienda kwa Kili utamkuta na studio yake, Ibra utamkuta na studio yake, Anjella hivyo hivyo kila mtu.
Yaani kila mmoja bosi ameshafanya mambo.
Yeah.
Mwana Has Billion, nilikuambia nitatafuta nafasi ya kuweza kupiga story na moja kati ya wanafamilia KONDEGANG, by the way, familia ya Harmonize, mdogo wake Titus, na nimepata time ya kuweza kukutana naye, amenipa time pia kuweza kuzungumza naye. Nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe kidogo maisha halisi ya Harmonize ambayo unaweza kuwa uyafahamu kupitia yeye ambaye pia ana ukaribu naye 100%, yani sio kubahatisha, ni 100%. My brother, kama kawaida Taita, maisha kama Konde. Ni aje?
Sure mzee, vipi?
Nimehugumia au si?
Yeah.
By the way, maisha naenda.
Maisha poa kabisa mzee. Poa kabisa.
Niwaambia wana Has Billion kwamba nitajitahidi sana nimtafute mdogo wake Hamo tuzungumze naye, ambaye sio yule wa kutengeneza, ni mdogo wake kabisa kulingana na maisha halisi, background, lakini pia ukaribu na vitu vingine iko hivyo. Hebu niambie kwanza, kwa mtu ambaye hakufahamu, majina yako halisi nani?
Oh, jina langu halisi naitwa Lazaro Rafael. Yeah.
Mbona majina yako ni kama kawaida, yani hatuna umakonde ndani yake sana.
Umakonde hakuna kabisa. Yeah, hakuna kabisa.
Lakini home kabisa ni maeneo gani? Mtu ambaye anahitaji ufahamu like background ya home.
Mimi ni mtu niliyekulia Mbeya, Harmonize ni mtu aliyekulia Mtwara. Kwa ni vitu viwili tofauti, watu ambao hawaelewi.
Watu wengi wanahisi ni Makonde pia kwa sababu ya familia ya Hamo, lakini ukaribu, maisha, lifestyle na vitu vyote. Hii imekaa vipi?
Wana maybe tu kutokana na ule ukaribu wangu mimi na Hamo, lakini wanakosea. Mimi ni kabila lingine, Hamo ni kabila lingine kabisa.
Kabisa. Na kwa mtu ambaye labda anaweza kawa hafahamu, kwa upande wa wewe pamoja na Hamo, ukaribu wenu ulianzaje?
Zamani sana. Mimi na Hamo tumejuana zamani sana. Yaani nashindwa hata kuelezea, yani zamani. Kabla hata wengi hawamjui. Tuseme hata before hata media kumjua, mimi najuana na Hamo. Tunajuana zamani. Kwa hiyo tunakuwa na anakuwa, yani tunamuona mtu anakuwa mpaka anakuwa star, anakuwa nini hivyo. Tuko
Ni ulifahamia naye kwenye haso za kawaida zile za, sababu najua ana background fulani hivi za kupambana kuuza machinga hivyo.
Okay, fine. Ujue mimi nimekulia Kariakoo. Yaani mimi tuseme ni mtoto wa Kariakoo. Yaani mimi nilikuwa nasoma Mbeya kwanza. Nilipotoka kusoma Mbeya nikahamia Dar. Nilipohamia Dar, yani ile kuhamia tu Dar, moja kwa moja nikawa Kariakoo. Kwa kuwa Kariakoo zile hustling, mtu anaona hustling zake na wewe unaona hustling zako hivyo. Kwa mtu mnakuwa mnajuana kupitia vile. Si unaelewa?
Yeah.
Yeah. Kwa sababu Hamo yeye kama Hamo alikuwa anafanya kazi kwa Mchina na Kariakoo ukiona Wachina ni wengi hivyo, na mimi nilikuwa na hustle zangu, kwa hiyo just mnaonana lakini hakuna ule urafiki wa vile, lakini baadaye kuja kuona mtu mbona huyu ana hustle sana, ndio pale mnaanza kujuana, mnaunganisha kitu, mtu hivyo maisha yanaenda.
Maisha naenda.
Ni kwamba wakati mnajuana kile kipindi, yani ni kama vile unatubana. Bwana sijui ni kama natubana eh? Hebu funguka, tufungulie kidogo. Yani mpaka ile mnakutana mtu anatamani kufahamu hapo, kwa sababu kila napokuwepo Hamo na kuona, lakini kila napokuwepo Hamo uko naye bega kwa bega. Urafiki umekuwa sio urafiki tena, mpaka hakuna anayefahamu kwamba unatokea Mbeya. Of course hata mimi nilikuwa najua ni Makonde pure.
Hapana. Unajua urafiki unafatana na mtu kukuamini kwanza. Uoga urafiki sio urafiki tu. Urafiki ni mtu mpaka akuamini, akusogeze karibu. Ni kama wewe sasa hivi unapokuwa na rafiki yako karibu kabisa. Ina maana mpaka una yule rafiki, yeye akuamini kana kwamba je, wewe ni rafiki kweli? Wewe huwezi kuharibu siri zangu? Hivyo huwezi kujisha vitu kama hivyo, ndio mtu anakubali, unakuwa rafiki yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwenye maisha cha kwanza lazima uangalie mwenzio anataka nini, mwenzio anapenda nini, ukimfanyia kipi hapendi, ukifanya kipi anapenda. Ndio vile watu mnakuwa close, mnashindwa kuharibiana na mambo mengine yanaendelea hivyo. Kwa ina maana mimi nimeshajua Harmonize anapenda nini, hapendi nini. Yeye anajua Taita yuko vipi na mimi najua Harmo yuko vipi. Hivyo.
Bwana, hongera kwanza, maana kama kausiri tu amekufundisha vingi.
Ndio maisha halisi. Unajua maisha halisi ni usiri. Yaani mkishakutana kama wewe ni rafiki wa mtu, ukishajifunza kutunza siri zake, huo ndo rafiki halisi. Hamna kitu kingine zaidi.
For this time around, Hamo amekuwa na mambo mengi, ameshakuwa star. Najua mlivyokuwa mnafahamiana mwanzoni na ukaribu wenu sasa hivi umekuwa uko tofauti kidogo. By the time ambapo alikuwa hajatoka, huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa mnashare kwa ukubwa. This time ameshakuwa ni star. Nilikuwa nategemea kwamba kutakuwa na kidogo ile distance inaweza kaongezeka kwa sababu ya mafanikio yake, lakini bado iko vile vile. Unahisi ni kwa nini ndio kuaminiana hivyo?
Ujue tatizo la ustar, ujue mtu akishakuwa star sana, mtu wa pembeni anaamini kana kwamba yule anavimba au yule kwa hivi. Inakuwa ni distance ya wewe mtu ambaye ulikuwa hujuani naye mwanzoni kukutana naye au yeye kukukataa. Ujue mpaka mtu anakukataa lazima ujue una tatizo. Umeelewa? Na mtu kukuweka karibu ujue wewe huna matatizo. Kwa ina maana kama mpaka star anakubali uwe karibu yake, that means wewe huna matatizo. Ila akikupangua ina maana wewe una matatizo. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa ina maana mpaka anakuwa karibu na yeye, ina maana kivyovyote mimi sina matatizo, sina madhara. Hivyo ndio maana anakuwa karibu na mimi na mimi nakuwa karibu na yeye.
Kitu gani ambacho maybe kilishawahi kujitokeza kipindi cha nyuma mkakwaruzana kidogo, ambacho unaweza ukasema kwamba kuanzia hapa ndo nilijua kwamba hiki na hiki huwa kipendi
Kikweli mimi na Harmo hatujawahi kuchokozana kabisa.
kabisa?
Yaani miaka yote wewe fikiria hatujawahi kukosana popote, kukoruzana haijawahi kutokea.
No.
Ni mwana ujue Harmo actually kama unavyoona mimi na Harmo ni marafiki. Unaweza ukaangalia Harmo toka ameanza muziki wake na ukubwa wake ule, hajawahi kwenda kwenye birthday ya mtu yoyote, lakini alishawahi kuja kwenye birthday yangu. Umeelewa? Hapo unaweza kuona tofauti na unajua booking ya Harmo ni bei gani, mpaka anakuwa anatoka nyumbani anawasha gari zake 8 zile anakufuata wewe ulipo kwa ajili ya birthday yako wewe. Unaweza ukaimagine yani ilikuwaje mpaka yani, lakini ni urafiki tu.
Yeah, sure.
Upei chochote, fanye chochote, lakini anajua da huyu mwanangu yani peace yani unajua support, tuna support hivyo ni maisha.
Supporter namba moja. Na ilikuwa ni maeneo gani ambapo birthday ilikuwa inafanyikia?
Ilikuwa ni Tabata. Sasa yeye alitoka Mbezi Beach kwake mpaka Tabata.
Eh bwana. Parefu.
Wewe unaweza ukaimagine hapo kumtoa Harmonize Mbezi, nimtoe Mbezi aje Tabata kwa ajili yangu.
Kulikuwa na mtihani.
Wewe ndo uwaze, je, anaweza kafanya hivyo Harmonize?
Of course najua mwana Has Billion ni sio jambo rahisi, of course, kama hamna ukaribu ule ambao unaeleweka. From that day alipokuja kwako ilikuwa picha gani?
Yaani kwanza ilinifanya niamini kana kwamba huyu kweli ni rafiki. Si unaelewa? Tushakuwa yani sisi, yani kwanza natakiwa uelewe kwanza kama tumeanza kumsupport toka natoka. Na maana toka natoka tunamsupport. Mpaka hapa alipofika bado namsupport. Si unaelewa? Kwa ina maana unaanza kuangalia, kumbe ina maana huyu anaona kile anachokifanya. Unajua kuna wasanii wengine hawaoni. Wako wengi.
Unapambana peke yako?
Na msanii wewe ni mmoja tu ambaye anafikiria na wewe msanii, wewe nitajie msanii yoyote ambaye ameenda kwenye birthday ya shabiki yake. Wewe nitajie ni msanii gani?
Ameamua kuniweka kitimoto, au sio?
Ndio maana nakuuliza wewe ni msanii gani ambaye mkubwa unayemjua wewe?
Of course ni wachache sana.
Sio ni wachache, hamna, nitajie nani?
Msanii gani Tanzania usha kumuona? Hakuna. Ni mimi peke yangu. Msanii alitoka, msanii mkubwa Tanzania, sio Tanzania, Afrika nzima alitoka kwake nyumbani kawasha gari zake 4, kanifuata 8 zimekuja hapa.
Ilikuwa nane?
Gari 8 zimekuja Tabata.
Ilikuwa ni msafara wa kueleweka kwa kifupi.
Msafara kueleweka unanifuata mimi kwenye birthday yangu. Unaweza kaangalia hapo yani ni ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo ina maana kile kinifanya kana kwamba ni maana hata kama akinikosea, yani hata kama mimi akinikosea siku nitasamehe tu kupitia ile.
Kwa kifupi ni kama aliweka kitu ambacho wanasema remarkable.
Yani kwamba yani hata akinikosea yani hahitaji kuniomba msamaha, mimi nitasamehe tu automatically.
Bwana Taita, moja kati ya vitu ambavyo mtu kuangalia haraka, hatumii nguvu sana kujiuliza wewe una support msanii gani, uko upande gani, kwa sababu sasa hivi kama kuna vitimu vinaendelea, akitazama straight anaona tuna high school album Harmonize, anaiona na cheni ya Konde Boy. Tuanze na cheni kwanza.
Yeah, niambie.
Hii cheni imekuwa kuwaje, yani by the time unakuja mpaka unaipata?
Wow. Hizi cheni ninazo tatu. Mimi kama mimi ninazo tatu. Moja alinipa Harmonize, ndio hiyo ambayo napenda kuivaa. Mbili nilinunua mwenyewe.
Ambazo zenyewe zote zimeandika Konde Boy, ama kuna utofauti kidogo wa hapa mbele?
Zote ni Konde Boy. Kuna tofauti, utofauti ni nini? Sijajua. Let me kwa tuangalie. Hakuna tofauti.
Ah, okay, zote unazo. Mwanasbili unaweza kawa unaziona. Ya kwanza ni hii ambayo ni rangi ya silver kama ambavyo unaweza kuwa unaiona. Halafu kuna hii ambayo imemixiwa na gold kama ambavyo unaweza kuwa unaiona pia, iko kifuani kidogo. Yeah, so tutazizumu pia vizuri uweze kuzitazama, na nimesema ziko kama tatu hivi. Ndugu yangu, uko vizuri?
Ya, niko vizuri kweli.
Je, kwanza mwanaweza kujitokeza hata kupiga roba, sababu of course tunaamini kwamba ni gharama kubwa.
Sasa utanikuta wapi mpaka nipige roba? Sababu nikitoka hapa nimepanda kwenye gari yangu nimerudi nyumbani. Nyumbani nimelala. Nimetoka nimeenda Konde Village, nimeenda KONDEGANG ofisini. Utanikutia wapi mpaka unanikaba muda gani? Nikitoka na mimi napewa bodyguard zangu wawili natoka nao. Tunakutana wapi?
Maisha yanaendelea.
Tuta saa ngapi utanikaba?
E bwana, kuna baadhi ya watu ambao huwa hawaamini sana na huwa wanazungumza mambo mengine ambayo yanakuwa of course yanatoka nje ya utaratibu, especially kuhusiana na hizi chain. Najaribu kuziangalia hapa, naiona gold hii ya Konde Boy, halafu naiona na hii nyingine ambayo ni ya silver. Kwanja wake, kwa sababu moja ulinunua kwa bei yako mwenyewe. Hebu tudokeze kidogo hapo.
Huwa ujue kwenye maisha ukishaanza kutaja taja bei ndio watu tunaanza kutafutana, kwa sitaweza kutaja bei.
Yaani hutaki kabisa utudasie.
Sipendagi kutafutwa, unajua.
Haya bwana, naona umeamua kutuficha kidogo kwenye issue za bei na vitu vingine. Kuna upande pia wa saa, najaribu kuitazama pia, ni miongoni mwa vitu vya gharama. Bwana Zibia anaweza kawa ioni. Hebu tumuoneshe kidogo. Unaiona moja kati ya saa ambazo pia tumeona kutokea State. Sikumbuki ilikuwa ni Daraz ama ilikuwa ni Phoenix. Niliona pia Harmonize alikuja nazo zingine kama hizo pia. Nazo pia bei ndo hatuwezi kutaja pia kama unavyosema.
No, mimi sipendagi kutaja vitu bei kwa sababu mimi naishi maisha ambayo ni halisi na hivi. Kwa hiyo huwaga sipendagi kutaja vitu bei kwa sababu sometimes unauzi watu, watu wataona anajisikia, anataja sana bei, kwa sio maisha.
So maisha. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ukivaa saa feki, ukivaa cheni feki zinaleta madhara. Kwa upande wako ulishawahi kupitia huo mfumo wa kuvaa saa feki, labda cheni feki?
Okay fine. Labda tu nielezee. Kujua kuvaa saa fake au kuvaa cheni fake hazileti madhara. Ile inatokana na allergy ya mtu. Inatokana na allergy ya mtu. Wewe ukivaa kitu fake kinakuwaje kwenye mwili wako au kinafanya hiyo iko automatically. Na ukizungumzia kuhusu sijui cheni fake, yani cheni fake kwanza inakuwaje? Sijui mimi, ndio maana nashindwa kuelewa yani. Kwanza cheni fake inakuwaje? Saa fake inakuwaje?
Labda huenda wanazungumzia kwenye swala la matoleo na issue za bei.
Yeah, swala saa fake karibia daa nzima sinavaa saa fake. Si unaelewa? Yaani uwezi ukaja ukakuta hapa Rolex, sijui Rolex inauzwa 150,000, sijui 200,000, sijui 300,000, ukategemea eti hiyo ni, yani hiyo ni original. Uwezi ukakuta Hublot sijui inauzwa 150,000, sijui 70,000, ukasema hiyo ni original. Nafikiri bei zake unazijua ukigoogle. Hapo ndo unaweza ukaimagine wangapi wanavaa hiyo saa hapa da. Sasa hapo ndo unaweza kumjaji mtu anavaa kitu fake kwa sababu umenunua saa 200,000 au 150,000. Ile sio original.
Yeah, sure.
Tukija kwenye maisha halisi ya kisanii, of course Titus mimi nayemjua na ukaribu wote na Hamo na vitu vingine, sijawahi kumwona anaingia kwenye issue za muziki. Ushakuwa na plan labda one day unaweza ukaja ukafanya kama anavyofanya Hamo, kuingia kwenye muziki straight?
Ujue mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni kama mfanyabiashara, siwazi kuhusu muziki. Mimi napenda muziki. Ujue kwenye maisha hutakiwi kufanya kitu ambacho anafanya mtu kwa sababu mtu fulani anafanya. Inatakiwa focus na kitu chako. Kuna kitu kingine unaweza kufanya kikakupoteza kabisa kwenye ramani. Yeah, kwa wasifikiri. Mimi nataka nafanya ninachofanya, mwenzangu afanye anachofanya. Kila mtu ana plani zake. Kwa hiyo ukiforce kufanya plani ya mwenzao lazima upotee. Yaani huwezi kutumia mawazo ya mwenzio ukategemea na utatoboa, ni ngumu. Yeah. Yeah.
Bwana ni hatari. By the way, tuje kwenye high school album kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize pia ametangaza anaenda ukilaunch kwa ukubwa, anaenda kufanya kwa mambo mengine ambayo kidogo tunaweza tukaeleza kwa ukubwa zaidi, na mengine tunategemea pia kuyaona the coming day. Album imeshatoka, najua umeisikiliza vizuri. Wimbo gani ambao kwa upande wako unakubali sana kule?
Mimi album ya Harmonize, mimi nyimbo zote za Harmonize nazikubali. Yaani ukiniambia kwenye album, hata ukiniambia sijui nitoe nyimbo gani niweke nyimbo gani, mimi sioni. Zote ni kali. Yaani kuanzia 1 mpaka 20. Sio.
Zote unasikiliza?
Kila ngoma ni tofauti. Inakufanya usikilize. Huwezi kupeleka mbele. Kwa zote wanasikiliza. Hata nikifika home, hata kama tukisema tutoke hapa twende home, nikifika home nikiwasha TV itaanza ya kwanza mpaka 20.
Bwana. Kwa kifupi ni playlist nzima ni Konde.
Ni Konde tu. Mimi nitasikiza nyimbo gani tena? Mimi sina nyimbo za kusikiliza zaidi ya hizo.
Kwa sasa hivi Konde amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana, mpaka amepewa jina la aise jamani mbishi vibaya mno. Anapambana. Ile kauli kwako huwa inakujaje? Maana wewe mwenyewe umeniambia ni mbishi kweli.
Ni mbishi kweli yule. Yule ni hatari. Yule ni hatari. Yule anaimba. Yaani kama ikitokea, yani akatokea msanii ambaye anaimba nusu yake, basi huyo msanii ndo atakuja kumsumbua. Yule ni mbishi na anaimba. Tena sana. Nakupa tu hizo.
Ukija kuangalia mwanzoni wakati hajatoka na alivyotoka, of course najua haso zake zilikuwa ziko tofauti. This time anajitegemea, anapambana kama yeye. Unaona kila siku studio, kila siku studio, kila siku studio. Unahisi sasa hivi ni kitu gani ambacho kwa upande wake amekipata na kinampa uhuru wa kupiga kazi kuliko mwanzoni?
Ujue wakati ukishakuwa huru, afu ukiwa unapenda kitu ambacho unakifanya, unakifanya kwa ubora zaidi. Yaani upo huru sasa. Kwa lazima ufanye kitu ambacho unakitaka kwa kila siku. Kwa hiyo ndio maana nafikiri anapambana zaidi kwa sababu tayari unajua kabisa hauko mwenyewe, una watu, afu ukiacha watu kuna watu ambao wanakuhate vile vile. Si unaelewa? Kwa hiyo ina maana lazima apambane kila siku kuhakikisha anabaki kwenye hiyo njia yake.
This time around anapiga kazi na vijana wake. Tunaona kuna Ibla, kuna Angela, kuna Chidi, kuna Kiri, lakini bila kusahau yeye mwenyewe pia. Ushakusikia chini chini kwamba kuna msanii
Hapana.
hujasikia? Ama ndo zile siri zetu hatutoage.
Hapana. Hamna. Unajua Harmonize sio msiri. Akiwa mtu anamtaja hata siku hiyo hiyo kwamba huyu tayari nimemsema, anakuambia siku hiyo hiyo na anaweza akampandisha siku hiyo hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ina maana kama ingekuwepo mngesikia.
Umeshajua kwamba hapa kuna mtu anakuja. Tulisikia tetesi za hapa karibuni kwamba Bichams anaingia pale.
Nani?
Bichams dada fulani hivi mdogo mdogo, lakini anaimba mpaka Harmonize juzi juzi akamwandikia ujumbe akasema huyu atakuja kuwa miongoni mwa dada ambao atakuja kuchukua tuzo kubwa, Grammy Award.
Sijui lolote kuhusu Abichan.
Kabisa.
Sijui lolote.
By the way, Angela tunaona sasa hivi amebadilika, anapiga kazi kwa ukubwa sana. Future yako unaionaje?
Yaani mimi nikwambie tu wasanii wa KONDEGANG wanaimba mzee. Yaani wale saizi ukisema uachie hapa ni waimbe, kila mtu achie ngoma zake alizonazo ndani, utakaa ukamsikiliza mtu yoyote. Kwa sababu sio kwamba eti Angela eti ndo ana ngoma hizo ambazo unazisikia wewe. No. Nafikiri anakaribia kuachia EP yake, kwa tusubirie. Ni msanii mkubwa sana, Ibla msanii mkubwa naye hivyo. Wote ni wasanii wa country hivyo, Kili Chidi, yani wale wote ni wasanii na wanaimba. Wanaimba sana.
Akopa
Talent, ukizungumzia talent, wale ndo wana talent. Si mnasemaga sijui duniani kuna Cristiano Ronaldo na kuna Messi.
na Messi,
Ehe, si mnasemaga mmoja anatumia nguvu, mmoja na kipaji. Ndio hivyo sasa, jiulize wewe.
Tunamweka wapi?
Sasa muweke kwenye kipaji.
Usiweke kwenye nguvu.
Usiweke kwenye nguvu.
Unahisi kuna siri gani KONDEGANG ya wao kuwa na vipaji zaidi, wanaimba kuliko wengine? Unahisi kuna siri gani, ama huwa kuna time kidogo wanapiga mazoezi sana?
No, unajua kila mtu anakaa peke yake. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu anachotaka yeye. Hivyo.
Okay. Na wanakutania tu ofisini.
Watu wanakutana tu ofisini, vipi una kipi na hivyo basi. Kila mtu ana studio yake. Anafanya anachotaka yeye. Yeah.
Wanaposema kila mtu ana studio yake, yana anapokaa kuna studio, maana sisi tunategemea kwamba ile ya KONDEGANG HQ ndio studio ambao watu wanafanyia kazi.
Kila mtu ana studio yake. Kila mtu ana studio yake. Ukienda kwa Hamo utamkuta na studio yake, ukienda kwa Killy utamkuta na studio yake, Ibra utamkuta na studio yake, Angela hivyo hivyo, kila mtu.
Yaani kila mmoja bosi ameshafanya mambo.
Yeah.
Bwana Video ni tumepiga story nyingi sana na Taita, moja kati ya watu ambao KONDEGANG ni home, KONDEGANG ni family, lakini kubwa zaidi Harmonize ni family zaidi. Kuna kitu ambacho ameniambia bado najiuliza mara mbili mbili kwa upande wa Taita. Uliniambia kwamba Hamo umetoka naye mbali mitaa ya Kariakoo na sehemu zingine za upambanaji. This time uko naye hapa. Hebu nipe arrangement ya muda. Unahisi umetimiza miaka mingapi naye?
Kama 10 na maana
10 na kitu.
10 na
Bwana. Ni safari ndefu, 10 na kitu, 10 na kitu. Safari ndefu. Unahisi unafaidika vipi kuwa na Hamo kwa upande wako?
Yani kufaidika kwa Hamo na mimi na Hamo, mimi kufaidika kwake. Okay, mimi nafaidika labda na vingi. Ujue mimi ni mfanya biashara. Ukishakuwa mfanya biashara haina haja eti msanii mpaka akufanyie kusaidia kufanya promo, no. Ila ile kuwa naye tu karibu, kama ni mfanya biashara, biashara zako zitaenda. Yeah, kwa hiyo ndo ambao mimi kwangu nafaidika sana. Watu watakutafuta, kwa watu watani trust, kufanya biashara inakuwa rahisi. Ina maana mtu anawaza kama Hamo ananiamini, yeye atashindwa vipi kuniamini kufanya biashara mimi? Kuna maana hilo linanifanya naaminika zaidi kwa Kariakoo, nafanya biashara hivyo kiukubwa zaidi hivyo maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea. Na biashara ambazo unafanya most of the time unazifanyia mitaa gani?
Nafanya biashara Kariakoo.
Kariakoo. Ambapo ndo naamini pia ulikutana na Hamo. Kwa sababu pia amepiga piga pale sana sokoni pale, shimoni shimoni pale alisema sana hiyo issue.
Yeah, mimi niko Kariakoo.
For this time around, kwa mtu ambaye labda hafahamu, tukija kusum up na ukaribu wako na Hamo, wewe pamoja na yeye, ni kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi baada ya miaka 5 Hamo atakuwa nacho? Atakuwa na ukubwa upi?
Huu ukubwa huu unaoona sasa hivi nafikiri utakuwa mara 5 au mara 10.
Atakuwa ni noma.
Noma.
Bwana Itaita, nadhani tumepiga story sana na kuna vitu vingi ambavyo wanasubiri wamefahamu. Of course ukaribu na vitu vingine, lakini hujaniambia kitu kimoja, chini ulivyoipata tu hiyo. Ilikuwa ni lini, wapi?
Muda sana. Mambo mengi nasahau muda. Nafikiri baada ya, yani wakati anayo Hamo, mtu wa pili kuwa nao nilikuwa mimi.
Okay. Yaani ali wakati anazitoa, sababu kuna kipindi tuliona alimpa Anjella na akawapa na wengine.
Yaani kabla ya Anjella Ibra mimi ndo nilikuwa wa pili kuwa nayo.
Da, kweli una ukaribu ambao umetisha.
Yaani alivyokuwa nao yeye ndo kanipa na mimi. Kuna maana hapo ulikuwa bado wengine hawajapata.
Yeah, sure. Na bwana Mwana Has Billion, nilikuwa napiga story na Taita kama ambavyo umeweza kusikia. Pia tumezunguka kwenye mambo mengi, especially mambo ya cheni, ukaribu, album na vitu vingine. Kuna story nyingine ambazo zitakuja hapo baadaye, so endelea kwa sehemu ya Has Billion kwa ajili pia kuendelea kuzisikiliza story hizo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.